Uvumilivu umemshinda Wema Sepetu, ameamua kumjibu Mange Kimambi. Jana Mange alimtaka haka wa akaunti ya Wema aifute kabisa na kumfundisha namna ya kufanya hivyo. Pia alidai kuwa Wema anadanganya kuhusu akaunti yake kuhakiwa, bali amefanya hivyo kutangaza matangazo njaa ambayo ni aibu kwake kuonekana akiyatangaza. Wema hajapenda, ametumia app yake kumjibu shoga yake huyo wa zamani. Ameandika, "Naona Mange, you are being too dramatic. You know better nakuheshimu na sipendi kukukosea adabu. This is too much. Na kuvumilia na mengi, naona sasa inakuwa too much. Fanya basi hiyo akaunti waichukue kabisa, maana naona it's really getting to you. What is wrong with you? Where did all your dignity and wisdom go? Unaniumiza sana dadangu. Just a simple thing. Unataka kuanzisha ligi, really? This ain't the Mange I knew years back. And what's hurting me, unawafanya hao minions wako wa believe everything you say, and it's really disappointing. Wallahi it is. Da, too sad. Sina ubaya na wewe dadangu, sina shida na kiki ya kitu chochote. Nimekuwa nikipata hicho kinachoitwa kiki bila hata kupenda for 11 good years. Shaking my head. I hope one day you wake up and give up on all that you're doing. It ain't for you. I always have duos kila week. I will make sure next week I have a duo for you. Wallahi na hapa." Mange naye amejibu mapigo kwa kuandika, where to start? So, Wema, when did I change? Baada ya wewe kurudi CCM au? Maana if I remember right, mwaka jana kwenye birthday yangu uliniita shujaa na masifa kibao. Leo tena unasema it's not for me. I have been online doing what I'm doing now since 2009. What are you talking about? Nimebadilika. I have been the same person. The only thing kilichobadilika is that huna umuhimu kwangu anymore. I think unadhani nimebadilika sababu for the first time toka tujuane ndo na kuonyesha my bad side. No hun, I am the same. Where did my dignity go? Ngoja kwanza tuitafute dignity yako wewe uliyedhalilishwa na mwanaume na familia yake nzima. Leo umerudi huko huko kama taira. Ngoja tutafute kwanza dignity yako wewe uliyekula kiapo kwa kaburi la baba yako, alafu leo umerudi CCM. Tukishaipata dignity yako tutaitafuta na yangu. Pumbavu. Huna shida ya kiki, kiki zinakufuataga hata mtoto wa shule atacheka. Wewe mwenyewe unahitaji kuombewa dua, ila utaniombea mimi. Mimi nitakuombea dua uache kuwa jinga la kutumiwa na watu kila siku. By the way, sijamchukia Wema sababu yeye ni CCM. Mimi nimetoka CCM since 2016 mwanzoni, na nilikuwa nampenda Wema hivyo hivyo na CCM yake. Kumbukeni hata nilivyoanza kumpigania Wema issue ya drugs, Wema alikuwa CCM, but I didn't care yuko chama gani, ila nachukia watu wa binafsi na vigeugeu. What she did was very selfish. Nina ndugu na marafiki wa karibu mno walioko CCM, kwa mfano The Iron Lady ni dada yangu na mheshimu kufa na nampenda balaa, ila yeye ni kama kalogwa na hiyo CCM, lakini nampenda hivyo hivyo na CCM yake. Ana haki ya kuchagua chama. Kwa hiyo mtu kuwa CCM sio issue kwangu, ila Wema played with people. She used people. She played with people's emotions. Then baadaye anaangalia financial situation yake, anawasaliti watu. Hakuna hata sorry to the people who fought for her, kawapa middle finger. Basi akaendelea na maisha yake. Alafu akimpost Bashite anaweka maneno ya kishari kama vile anawasuta watu wale wale waliompigania. She has no remorse. Sorry, I can't respect a person like that. Akajambe mbele, mshenzi mkubwa. Hichi ndicho Mange Kimambi alichomjibu Wema Sepetu. Una mtazamo gani katika hichi kinachoendelea kati ya Wema Sepetu na Mange Kimambi? Dondosha komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.